Tumboni, alafu unazaliwa, unakaa duniani, unafariki, unaenda kaburini, kuna maisha kaburini, unatoka kaburini, unafufuliwa, ndo unaenda.
Sasa hapo ndio tunapoteana sasa. Unaona hapo ndio tunapoteana, sijui pa kwenda kaburini ufufuliwe. Utafufuliwaje? Ukifa umepotea, sawa. Wacha sasa hiyo nilikuambia gomi ndio zinabaki huku zikiko. Kama kuna mahali inafaa kukuelekeza itakuelekeza. Lakini hapo pa kufufuliwa, wewe jua ukifa umeenda, hakuna mahali utafufuliwa. Kuna ashaifufuka akaja?
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Saa ya kufanya nini?
Saa ya kusali saa 9.
Kumbe kuna saa ya kufanya nini?
Ah, hii ni Bible.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Wazee wa zamani walikuwa naamini Mwenyezi Mungu yupo ama hayupo?
Yupo Mwenyezi Mungu yupo.
Wangapi?
Mungu si ni mmoja, hakuna mwingine.
Ana watoto?
Ai, atazaa aje? Mimi najua kuzaa kwa mtu ni upate ufanye tendo na huyu mwingine mwanamke, upate mtoto. Mungu alifanya tendo na nani?
Hakuna.
Hakuna. Si ndio hiyo? Mungu yuko peke yake, hana watoto. Sisi ndo waliumba na akatupa njia ya kuzalishana tuendeleze generations.
Huyo Mungu huyo unayemwamini wewe, unafikiri anaishi wapi?
Mungu anaishi kwa mlima. Sisi tunamwamini Kirinyaga.
Mount Kenya,
Tunaitanga mtu wa mlima wa Kirinyaga.
ambao ndio Kenya.
Ndio hiyo.
Anakaa pale kwa snow kwenye baridi au huku chini?
Okay, tunaamini yeye anaishi hapo. Na ndio maana tunasema kila kitu inatoka kwa hiyo mlima. Hata maji inatoka wapi? Mito inaanza wapi? Kwa hiyo milima.
Kuna milima ingine pia kama Mount Elgon, kuna Aberdares na pia mito inaanza.
Haina shida, bora ni kwa mlima, lakini sasa sisi tunaamini kwa hiyo mlima sana yenye iko Mount Kenya, sisi tunaamini. So labda wao wenye wako kwa Elgon, kuna venye wanaamini Mungu wao yupo kwa hiyo mlima.
Wapo wengine wanaelekea huko kama watu wa Yehova Wanyonyi. Sasa swali ni je, kwani hawa miungu ni wangapi? Mwingine Elgon, mwingine Mount Kenya, mwingine
Mimi wangu ni mmoja, sijakwambia kuhusu hao wengine. Ako Kirinyaga, wangu ni mmoja. Mimi sijakuuliza, simu yako umeniambia kuna sijui Mohammed na Mungu. Mimi nikwambia Mungu ni mmoja.
Muhammad ni mtume, rehema na amani ziwe juu yake, lakini ametumwa na Mwenyezi Mungu mmoja ambaye sisi kama Waislamu tunaamini huyu Mwenyezi Mungu mmoja ameumba kila kitu na kila mtu, unayemuona, usiyemuona, unayemjua, usiyemjua, au kila kitu bila kubagua. Umenielewa?
Wacha niulize. Ukiomba unaomba Muhammad ama unaomba Mungu?
Naomba Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu. Mbona basi upitie kwa Muhammad?
sipitii kwake. Yeye ni mjumbe tu, katumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuongoza.
So unaweza kosa kumwamini Muhammad uamini Mungu.
Huwezi kosa kumwamini mtume wake wakati, yani kusema na muamini Mungu bila kuamini mtume wake ni kama tu namdhihaki Mungu wakati amekutumia mtume anakwambia mfuata huyu, fuata mafundisho yake.
Amini Mungu mwenye wote tunaamini. Muhammad hukumpata, si ndio? Ulipata akiambiwa alikuwa. Haujui, hauna uhakika. Ni maandiko unasoma iliandikwa. Hujui nani aliandika? Hata ukini
Hata bila kuandikwa kuna habari za kuhadithiwa. Maana watu wa zamani wengi walikuwa hawajui kuandika, na mambo mengi tumefikiwa nayo kwa sababu ya kuhadithiwa. Umenielewa?
naelewa.
So ukisema tuachane na maandiko, pia tunaweza kufuata hadithi za kuhadithiwa. Hii imepokelewa kwa huyu, imepokelewa kwa huyu.
Hadithi unajua hadithi unaweza tunga tu. Hata mimi naweza tunga hadithi saa hii. Utaiamini?
Unamwamini Mungu wa Kifiro?
Huyo namuamini. Namuamini.
Ulimsoma wapi?
Huyo nilipua sasa na hao wazazi wetu wenye walikuweko.
Walimuona?
Walimuona wenze, kuna wenye walimuona.
Wazazi wako waliokuzaa wamemuona?
Wazazi wangu hawakumuona.
Wazazi wako wanafuata imani yako au wao ni Wakristo?
Wao. Wao ni Wakristo.
Wewe ukaamua mimi sitaki Ukristo, mimi nafuata mambo ya zamani.
Unajua venye unakuwa mkubwa kuna venye unajiamulianga wewe mwenyewe, si ndio? Sasa unafuata maamuzi yako, unachana maamuzi ya mwingine. Na ukiona hii maamuzi yako ndo mzuri na ni ukweli, unafuata hayo.
So kulingana na imani ya Kiislamu, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ni moja. Huyu ambaye nyinyi mnasema anaishi Kirinyaga, wazee wa zamani pia walikuwa wanasema dhai, dhadhayagei, dhai. Unaweza kutafsiri maneno hayo?
Ni kama kumwabudu, msifu huyo Mungu na msifu.
Mungu wa amani, dhayo.
Ndio huyo. Dhayo ni amani.
Sasa amani ndio alislam kwa lugha ya Kiarabu, salam, Uislamu.
Hakuna vile utasema dhayo dhai dhadhai gaidhai bila kufuata Uislamu, sababu hata wazee wa zamani walikuwa wanafuata Uislamu, nyinyi tu ndo hamjui.
Hawakufuata Uislamu. Hiyo nina uhakika hawakufuata Uislamu.
Yaani Islam manake kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwehea na harei gai mwene hinya wothe.
Hiyo ni Kikuyu, si Kiislamu.
Ya?
Hiyo ni Kikuyu, si Kiislamu.
Ni lugha tu imetofautiana.
Okay, sijui labda walitafsiri kivyo juu walitaka muamini labda ni Kiislamu, lakini ni Kikuyu.
Asante. Wewe ukiwa hapa wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, unaelekea wapi?
Na naelekeza uso wangu kwa mlima.
Wapi sahihi ukiwa hapa wapi? Hebu elekeza tuone. Kwa mfano tu tuonyeshe.
Unajua sasa uzuri wetu si ati tunaelekezanga tu ukiwa mahali. Hatuombangi, tunapeana tu shukrani. Unaomba
Sijakwambia uombe. Nataka unionyeshe vile huwa mnaelekea. Kwa mfano, huyu shekhe huyu Muislamu huyu. Tena huyu ni mwalimu wa dini. Naomba atuonyeshe akiwa hapa anasali akiwa anaelekea wapi, na atatuambia ni kwa nini. She, hebu muonyeshe ukitaka kusali unaelekea wapi ukiwa hapa Ruiru.
Sisi tukiwa hapa tunaelekea pande hii ambaye tunaita ni qibla. Kwa hivyo tutaelekea pande hii. Ndio.
basi sinafahamu mlima iko wapi, siko hiyo pande. Pia sisi tuelekea kwenye mlima iko ambayo ni hiyo pande bado.
Kwa hivyo sisi Waislamu wa Ruiru na Wakikuyu wa Ruiru tunaelekea direction moja ya maombi.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Uone hao wazee walikuwa ni Waislamu.
Ni venye waliamini Mungu na nimekuambia Mungu ni mmoja ambaye pia nyinyi mnaamini.
Kwani Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake.
Aya, Qur'ani ije hapa. Hebu unajua kusoma?
Najua kusoma lakini siamini kwa hizi vitabu.
Usiamini, we soma tu. Hata kama utasoma kama gazeti, we soma. Lakini ile itabaki kwenye akili yako. Sura ya 112 hapa. Iko hapa. Umwekee asome, sio lazima aamini.
Asi anaweza soma tu si nitasikiza.
Tunataka ujisomee mwenyewe kama vile Mheshimiwa Mwai Kibaki marehemu alivyoletea watu katiba akasema jisomeeni tena bure, si ndio? Ilikuwa inauzwa. Msome, mwelewe, mpige kura. Na wewe soma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema dogo dogo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Atisema yeye ni ate uga ucio ni Ngai,
Mwenyezi Mungu mmoja. Umwe.
na Wakikuyu anasema Ngai,
Ngai umwe.
wale original. Maana saizi sisi tulioko sasa hivi hata sielewi tumetoka wapi.
Okay. Mimi sijachanganyikiwa lakini wenye wapo wengi wamechanganyikiwa.
Wanasema Mungu ana nini?
Hata hawaamini lolote hao.
Ati kuna Mungu Baba na Mungu nani?
Mwana sijui na roho.
Hivi ukiwa na Mungu Mwana hapa, Mungu Baba hapa, Mungu Roho hapa, alafu anakuambia Mungu Roho sio Baba, Mungu Mwana sio Baba, na Baba sio Roho, Roho sio Mwana, na Mwana sio Roho, lakini Roho ni Mungu, Mwana ni Mungu, Baba ni Mungu.
Na Mungu mwana.
Yaani huoni huu mkorogo?
Sasa ndio wao sawa, nimekuambia wamechanganyikiwa hao.
Sasa wewe ambaye hujachanganyikiwa unaona unakaribia Waislamu. Wazee wa Kikikuyu zamani walikuwa na wake wangapi?
Ingelingana wange wangapi, lakini sasa walikuwa wachaguliwa. Bibi wa kwanza ndio watakuchagulia bibi wa pili.
Kwa hivyo walikuwa wanaruhusiwa kuongeza mke.
Walikuwa ruhusiwa.
Lakini wale wanakuambia kaa na mke mmoja alafu trust nini?
Eh?
Unatembea na nini mfukoni?
Eh? Mfukoni.
Hata usitaje. Kwa hivyo wao wanasema kanisa iwaruhusu kuwa na wake wawili. Although saa hizi hata Wakristo wengi wameanza kubadilika. Na tunashukuru Mungu. Maana zamani Muislamu ulikuwa ukisimama pahali unaanza kuulizwa maswali. Kwa nini Waislamu mkienda chooni mnabeba maji? Mwenyezi Mungu akafanya muujiza, lakini watu hawajui kama ni muujiza, akaleta corona. Akaleta nini?
Korona.
Watu wakaambiwa ukienda chooni, ukienda wapi, ukisalimia, sijui ukishika nini, unafanya nini?
Naoga mikono.
Sasa Waislamu tangu zamani tumekuwa tukioga mpaka chooni. Ukiingia chooni ile sehemu husika unaenda unafanya nini?
Mbona uioshe basi?
Yeah. Sasa siku hizi maswali ya kuoga naona yamepungua kwa sababu watu walifundishwa mambo ya usafi.
Tangu tuanze kuongea sauti zao, tangu tuanze kuongea sauti za hawa mabwana ziko chini sana, na mwanamume hafai kuwa na sauti kama hiyo. Mwanamume anafaa kuwa na sauti ambayo akifika kwenye nyumba anajulikana yeye ni mwanamume.
Baba ameingia,
Kama hizi ndio sauti zao, basi inatisha sana, inabidi wafanye kibarua cha kutafuta sauti.
wako vizuri. Unajua lakini ikifika kwa mfano umeenda kushangilia mpira, Uwanjani unashangilia ukiwa umeboeka au kwa sauti ya juu?
Sauti yote inatoka hapo.
Vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema Wakikuyu wa zamani walikuwa wanafuata Uislamu, isipokuwa walikuja wakabadilishwa, wakapotea, wakapotea, wakapotea mpaka wa leo. Wengine wasema wao wanaabudu wakielekea Mlima Kenya, lakini wamejichanganya, wanafanya mambo ya wazungu na mengine ya ile utamaduni. Sasa mimi sielewi kabisa.
Okay, lakini unajua sasa si hufunzwa, tunaelewa watu, unajua sasa kutoka mambo ya tulipata ilikuwa mingi imeingiwa na hii mambo ya wazungu. Na kubadilisha mtu kutoka saa kwa hiyo uzungu kukuleta saa kwa Ukikuyu tena ni process. Sasa tukimbizi mtu unapelekwa tu kwa process pole pole tu hadi utalainika tu na utarudi pale panafaa.
Unaona katika Uislamu kwa mfano pombe Mwenyezi Mungu ameiharamisha kabisa. Pombe ni haramu. Vile tunavyozungumza hii Qur'an imekamilika, hukumu ya pombe haramu. Waislamu hawezi kukaa pahali wakaanza kusema hapana, kuna pombe ambayo sijui imewekwa sijui nini, hiyo ni halali. Kuna ingine inapikwa huko vichochoroni ni haramu. Katika Uislamu kila pombe ni
Ni haramu.
haramu. Mimi najua ukisema wewe unafuata Ukikuyu lazima mnakunywa pombe mratina. Ya?
Kuna pombe ya Muratina.
Haya, Wakristo wengine wamebatizwa wanasema wamempokea Yesu, wakafuata mzungu. Mzungu akawaletea ingine inaitwa divai ambayo inalewesha. Si ni kweli?
Ukweli?
Lakini wanasema hatutaki mratina, mratina ni ya hiyo si ya Yesu. Lakini kazi ya mratina na kazi ya divai yote ni
Kulewesha.
asante. Lakini wanasema ikifika ni kwenda kuposa, wanaenda kumposa binti au wanataka kufanya nini rorashio na nini hizo bla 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 nyingi, lazima kuwepo na nini
Na hiyo Muratina. Juni ya kubariki.
ya?
Si juni ya kubariki.
Wanasema sisi hatunywi lakini tunawaletea, sawa, kwa sababu lazima katika Ukikuyu kupatikana nini.
Ehe. Hivyo Muratina ikue.
Kwa hivyo huku mguu mmoja huko kwenye utamaduni, mguu mwingine uko wapi?
Hapana, haiko hivyo. Imeletwa juu nimekuambia ni ya kubariki. Ina stages ya kutengenezwa. Hii pombe imetengenezwa na stages ambazo zinaelekeza maisha yako. Haijatengenezwa. Okay, na ndio tunasemanga kama bado unasema pombe ni mbaya, si imetengenezwa na mmea hiyo Muratina. Imo
Hata dawa za kulevya zinatoka zile kwenye mimea.
haina shida. Mimi pangu ninasema hakuna kitu mbaya, zote zimekuzwa na Mungu. Kama ni mbaya hangeikuza. Hiyo situmii bangi.
Unatumia bangi kwa nini? Na imekuzwa na Mungu.
Mimi ndo nimejiamulia sitatumia. Lakini ikafika wakati nisikie naweza tumia, sijazuiwa na mtu.
Haina faida. Kwa hivyo cocaine,
Hakuna, okay, situmii hizo, chenye natumia tuseme Muratina, hizo natumia, but
kwa nini? Sababu gani usitumie wakati pia ni mimea ya Mungu?
cocaine sasa tuseme kama cocaine, nimekwambia kama Muratina iko na stages za kutengenezwa na hizo stages zinakuanga zikieleza maisha yako venye iko.
Hata cocaine na stages,
Haina stages. Wacha nikupe mfano. Muratina imetengenezwa na kitu kama miwa. Miwa kwa Muratina inaelezanga kwa maisha yako, ushaangalia venye miwa inakuwa. Inakuanga na hizo stems, eh? Tunazitanga irungo. So hizo irungo ni hizo za maisha yako. Utoto, ujana, kuoa, kuzeeka, kufa. So inakupeleka kwa hizo stages kama venye miwa inatokanga inapata ya kwanza, stage ya pili, ya tatu, si ndio hiyo? So hiyo inakupeleka na stages. Sawa.
na uko stage ya mwisho.
Ah, siku ya mwisho bora nifike ya kukufa bado bado. Bado.
Katika Islamu pia kuna hiyo wanasema marhala, yaani kuna kuwepo katika ulimwengu wa kiroho, unakuja unakuwa mimba, unakuwa kuna mtu tumboni. Kwa hivyo kuna ulimwengu wa kiroho tumboni, alafu unazaliwa, unakaa duniani, unafariki, unaenda kaburini, kuna maisha kaburini, unatoka kaburini, unafufuliwa, ndo unaenda.
Sasa hapo ndio tunapoteana sasa. Si unaona hapo ndio tunapoteana, sijui pa kwenda kaburini ufufuliwe. Utafufuliwaje? Ukifa umepotea. Sawa. Wacha sasa hiyo nilikuambia gomi ndio zinabaki huku zikiko. Kama kuna mahali inafaa kukuelekeza itakuelekeza. Lakini hapo pa kufufuliwa, wewe jua ukifa umeenda, hakuna mahali utafufuliwa. Kuna ashaifufuka akaja?
Wako wameshafufuka zamani.
Wakaja. Acha na wa zamani, niambie wenyewe unajua kuna.
Kwa sasa hivi sijui mtu.
Sasa unaona, so acha kuamini na huyo wa kukufa. Ikikufa tupatane basi utaniambia yes, nilikuambia tunaweza kufa tufufuke.
Kwa hivyo mpaka uone ndo uamini.
Si ndio hiyo sasa? Lakini sasa acha niamini yenye naona saa hii, najua ndio nikikufa nimeenda. So acha nisherehekee huku venye iko.
Maisha ndo.
Uko na figo?
Eh?
Uko na figo?
Figo. Iko.
Uliona?
Sijaiona. Lakini sinajua iko.
Unajuaje? Unajuaje na hujaiona?
Ai, hiyo si ni kitu tu unaelewa tu ile.
Unaelewa vipi?
Ngoja usilinganishe hiyo maisha ya kufa na figo.
Kwani hatuoni watu wakifa?
Wewe uko na jicho?
Macho ninayo.
Umeyaona?
Hata nikishika naamini hata wapi?
Jicho liliona hilo lingine. Hata figo ukifinya utaihisi.
Wewe figo yako iko wapi?
Mimi ndo nitahisi nikifinya, wewe utaisikia. Mimi ndo nitahisi, si wewe. Si ndio hiyo? So usilinganishe hiyo maisha ya kufa na figo. Figo mwili iko sasa, hata tukapasua utapata figo.
Una roho?
Ngoja, sasa tukapasua kuna uwezekano tupate figo. Sijui lakini kuna ngoja, kuna uwezekano ikue.
Kwa sababu umesikia kuna wengine wako nayo.
Haya, tukikua kuna uwezekano ufufuke. Tukue saa hii.
Ngoja kwanza, subiri. Kwani anayepeana uhai ni nani?
Ni Mungu.
Unamwamini kabisa?
Mungu namwamini, Mungu yupo.
Anayetoa uhai ni nani?
Ni Mungu.
Unaamini anaweza akakurudishia?
Anaweza tukiangalia hapo sasa kurudisha. Naamini anaweza rudisha, lakini sasa mbona
Kwa hivyo ukifa akurudishie, unafanya nini?
hey. Tutaenda na hiyo process. Hiyo
Ngoja kwanza, kuna watu wanaitwa Kariuki. Kariuka ni nini?
Ati wanaita aje?
Kariuki ama Morioki
Kurioka sasa kwa Kikuyu ni mtu amerudishwa, si amefufuka. Okay, inamaanisha kufufuka, lakini ilikuwa inawekwa ikiwa jina ya kurudisha mtu. Kuna mtu alikufa, amezaliwa mwingine akaitwa hilo jina la mwenye alikufa.
kutoka wapi?
Kuliko saa kuitwa Maina ni mtu ni hiyo bado ni jina moja, hizo mbili jina moja.
Moshoki ni nani? Korioka, Korioka, Gokua na Korioka, Gokua na Korioka, manake nini?
Hao ni Wakristo wanaamini hiyo.
Huyo rafiki yetu huyo anasema Wakristo Wakristo, lakini naona tumeenda mpaka umefika kwenye kona. Umefika kwenye kona, unakubali kwamba kuna kufufuka. Kwa hivyo sisi kama Waislamu katika imani yetu tunaamini kuna siku ambayo viumbe wote watafufuliwa, wasimame mbele ya hukumu, mbele ya Mwenyezi Mungu katika hukumu, uwanja wa hukumu. Aliyekuwa ni mwema atahukumiwa kuingia peponi, ambayo wewe huamini kama kuna peponi ama paradiso, na watu waovu wataingia motoni.
Uzuri ni
Sasa sikiliza kwanza, hatukuwa
kwa waovu, sisi wote ni waovu eh? Hakuna mtu mwema. So kama basi ni kuhukumiwa, si wote tutahukumiwa, mtachomwa.
Sio kila mtu ni muovu.
Hakuna mtu mwema hii duniani.
Kuwa na dhambi sio kusema wewe ni muovu. Dhambi ni nature ya mwanadamu kukosea Mwenyezi Mungu ama kufanya dhambi. Lakini huyo mwanadamu anatakiwa anatubu kwa Mwenyezi Mungu ndio anakuwa mtu mwema.
Hey! Sasa ndio hiyo, wote ni waovu sisi. So wote sisi wote tutapata, si ndio?
Wewe una dhambi,
Nina dhambi pia una.
kwa hivyo wewe ni mtu muovu.
Eh? Sisi wote.
Na ukifa tunatakiwa tuseme nini sasa tukikuzika wewe?
Hapo haina shida.
Maana ulikuwa muovu
Venye tu mtasema uzuri sitakuwepo. Sitasikia vile.
wewe silimu wewe.
Mimi.
Wewe silimu na utakuwa mtu mzuri kuanzia leo, sababu labda hujawahi kuambiwa uzuri wa Uislamu. Kuanzia leo tumekuachia jukumu, ni wajibu wako wewe uanze kutafuta Uislamu ni kitu gani. Fanya research yako na inshallah tunakukaribisha katika Uislamu. Sawa bro?
Sitakudanganya. Nimetosheka na utamaduni. So sitafuata hiyo ya Uislamu. Mimi hata naweza kukaribisha sasa kwa utamaduni sasa.
Utamaduni kama uendi kinyume na ubinadamu, mimi nafuata. Kwa mfano kuoa si ni utamaduni?
Si ndio hiyo?
Na si nimeoa.
Si ndio hiyo basi. Sasa unaona
Alafu utamaduni, zamani kulikuwa na ile wanasema unakuja unachomeka mkuki hapo nje. Una utamaduni sio utamaduni?
ni utamaduni.
Ile kuja kuinjika mkuki hapo nje manake nini?
Ilikuwa na maana kadhaa.
Hebu tuambie sasa wewe, tumalizie hapo.
Ndio nikwambia iko na maana kadhaa. Nikupe sasa ya maana gani?
Nipe hata mbili tatu.
Yenye iko, tuseme sasa kama nimetembea kwako niweke mkuki hapo, wewe ukifika kwako utajua mimi nimefika, niko kwako.
Nikifanya nini?
Si niko na mke wako. So wewe kama utaweza, wewe tembea kwangu, dunga mkuki pia huko. Mfanya mambo yako, hakuna vita.
Kwa hivyo hiyo unakubali.
Iko sawa hiyo.
Umeoa? Salamu alaikum sheikh. Mashaallah, karibu sana. Umeoa?
Nimeoa.
Unaonaje mimi leo nije ni dunge mkuki?
Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkikuyu, hatutaelewana.
Na mimi ni Mkikuyu.
Ukiwa Mkikuyu bora na kujua haina shida. Ukidunga hiyo mkuki naelewa maana yake. Umedunga ukijua.
Eh.
Kwa hivyo wewe umeingia nyumbani na bodaboda yako, umekuja umeleta nyama na nini, unaletea mkeo.
Naipeleka kwako juu najua mkuki ni yako. Eh.
Kwa hivyo na kama sina mke?
Sasa huwezi, hutakuwa ukijua hivyo.
Ah, bro, hiyo mambo, haya mambo yaruhusiwi.
Hautakuwa ukijua hivyo.
Haya mambo ingia akilini bwana. Wangapi tunaona mnauana uana hapa eti amekutwa kwa fulani.
Si wote sasa.
Ha?
Si wote.
Kwa hivyo wewe kama wewe ukimkuta mtu kwa mkeo na wewe unaenda kwa mkewe.
Ndio nimekwambia lazima nikuwe na kujua.
Sawa, kwa mfano tunajuana, kwa hivyo unaweza niruhusu leo nilale kwako.
Ndio nimekwambia ukiweka hiyo mkuki pale, unajua maana yake. So hata sitauliza swali juu umeiweka ukijua.
Na nikiweka wiki mzima hapo.
Sidhani utaweka wiki mzima. Haina uwezekano ya kuweka. Okay, unajua hairuhusiwi uweke wiki mzima. Hata ndio nimekwambia unajua maana yake. Huwezi weka wiki mzima.
Yaani mimi nakuja kustarehe kwa mkeo kidogo kama usiku mmoja, sio?
Si ndio hiyo, na mimi nastarehe kwako.
Na uko sawa?
Si niko sawa?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo huyu rafiki Muislamu hawezi kubali mambo hayo kwa sababu Qur'ani imekataza.
Si ndio nimekupa simu. Sasa ndio hiyo ni kitabu.
Hiyo inaitwa zinaa.
Kitabu imekataa, sisi hatujakataa.
Nyinyi Wakikuyu wa zamani.
Eh, hatujakataa.
Sasa sisi Wakikuyu Waislamu haturuhusiwi kufanya mambo hayo.
Hamruhusiwi na nani?
Asante. Nani mwingine ako na swali? Bro, mambo, naomba nikusalimie. Wewe ni Muislamu?
Ah, bado sijasilimu bado.
Ah, bro. Naomba uniulize swali basi. Kwanza tujuane, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel. Yeah.
Mungu pamoja nasi.
Yeah, hivyo. Yeah, mimi kwa majina naitwa Emmanuel, lakini niko mgeni hapa. Niko mgeni. Niko mgeni kutoka Burundi, kakuja tu Kenya kutafuta maisha. Kubangaika tu na maisha.
Kenya ni nchi nzuri, wa Burundi, wa Nyarwanda, wa Kongo wamejaa hapa. Wengi wanazungusha chapati, kahawa na vibanda vingi na wanasilimu kila siku.
Na wengi tumewasilimisha. Hata mimi ndio mwalimu wao.
Na huyu ni mwalimu wao kwanza huyu. Wengine nao wanauza simu, wanauza cover, vioo, zile sijui protector na nini, na wengine vinyozi.
Wengine wanakinyoa hata kinyozi.
Kwa hivyo karibu sana Kenya. Kenya ni nchi nzuri.
Asante,
Kidogo kidogo tu sasa ndo tunairekebisha.
asante. Karibia tulikaribia kitambo na tuko poa, kuna mwenye anatugusa tena anatupiga, anatufanyia wengine matendo, tuko poa. Kwa hiyo mimi nishukuru tu, niko poa, sijagombana na mtu, sijapigana na mtu, niko tu poa.
Na Wakenya wanaishi na wewe vizuri.
Ndiyo, na tunafanya kazi nao na saa hii tuko poa nao kabisa. Yeah.
Ambia watu walioko nje ya Kenya kwamba Kenya kuna amani.
Amani iko kabisa, amani iko kwa mtu yoyote, lakini mtu tu ndo mwenye anajipea amani kwa kutembea kwake na kuishi na watu hivyo ndio.
Sasa unajua nini kuhusu dini ya Kiislamu?
So, kuishi nao sijajua mengi, lakini tuliwahi kuishi nao kutoka nikiwa mtoto hadi kufika saa hii, kuna wenye tunaishi nao huko. Nikienda nyumbani ni kama tu naenda tunaishi nao karibu sana.
Sasa nataka huyu shekhe wangu, maana pia yeye ni mwalimu, akueleze kuhusu Uislamu kwa ufupi, na kama uko na swali ungependa kumuuliza kuhusu Uislamu umuulize, alafu sisi tutasaidiana kusoma kwenye maandiko. Ustadhi yuko hapa, niko hapa, alafu tukimaliza hapo tunaenda msikitini.
Sawa, asante.
Haya, shukran sana ndugu yangu, karibu sana na nimefurahi umesema unatoka Burundi ama Rwanda?
Burundi.
Burundi. Wengi sana wa kutoka Burundi tuko na wao na wengi sana tumewasilimisha, hata tunawafundisha Uislamu. Na hivi sasa highest percentage ya Uislamu inazidi kuenda juu katika nchi ya Rwanda na Burundi. Sasa hivi Uislamu unazidi kupanda juu, maana yake wale walichelewa sana kupata Uislamu. Kulikuwa na bwana fulani kutoka nchi ya demokrasia ya Kongo, alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko, adui mkubwa wa Uislamu ambaye aliwachinja wale ambao walikuwa wanathubutu kuukubali Uislamu. Unaona? Lakini sasa hivi Uislamu unazidi kupenya ndani ya Kongo, Uislamu unazidi kupenya ndani ya Burundi na Rwanda. Una swali lolote la kutuuliza sisi Waislamu?
Swali yenye niko nayo ni kama hivi, ni mimi kwa ufupi na kwa upande wangu nimekwambia niliishi nao kutoka nikiwa na miaka 15 hadi kufika sasa niko na miaka 24. Niliishi nao, sikuona ubaya wao, na nilikuwa nafanya kazi nao na nalala kwao na nakula kwao, lakini kuna kitu kimoja sikukuwa na Na kuna wengine walikuwa naziuliza kwa nini wengi unakuta hawaendi kwa choo bila maji, na kuna wengine wana kama kwa mfano kama Wakristo kuna wenye wanaendaga kwa choo bila maji, hata kuenda kukojoa tu msema anaenda na maji, ni kwa nini?
Au Waislamu.
Yeah,
Sasa wewe na wewe unaenda chooni?
yes, naenda.
Unaenda chooni.
Naenda.
Wewe huenda na nini?
Mi naenda na maji.
Wewe huenda na maji ukiwa Mkristo, si ndio?
Mi naenda na maji.
Unajua swala la kwenda chooni na maji, ndugu yangu, si swala la dini hata. Japo dini yetu ya Kiislamu imetufundisha hivyo hivyo, lakini hili ni swala la usafi ndugu yangu. Unaona kwamba maji ndiyo huleta nini? Usafi. Inashangaza sana bwana, umeona watu wanakwenda chooni na tissue paper.
Na maji.
Umeona?
Kwanza mimi nilikuja huko nikakuta watu wanaenda na hiyo nani, wakienda kwa choo wakienda nayo. Sasa nikajiuliza kwa nini anaenda na hiyo na aendi na maji? Sasa atapata usafi aje akipata joto kwa mwili wake itakaaje hivyo?
Hatari sana. Hata inashangaza kwamba utapata mwanamke. Unajua mwanamke nitakana kuwe msafi sana.
Yeah.
Lakini cha kushangaza unapata mwanamke anaenda chooni bila ya maji.
Ya maji.
Hata kama si Muislamu. Je, anafaa kwenda chooni bila maji kweli?
Ah ah. Hiyo haiwezekani.
Wewe mwenyewe ukioa unaweza kukubali kukaa na mwanamke ambaye hata utastarehe vipi na mwanamke ambaye unaona ndio ule anatoka chooni na hajatumia maji, utakuwa sawa na yeye kweli?
Ah ah. Yes, siwezi kaa vizuri. Lazima kwanza nimuulize kwa nini ulienda kwa choo bila maji, shida ni nini? Hmm?
Si ndio? Maana yake uchafu, ukisikia kitu kinaitwa uchafu, uchafu huwa na sifa ngapi? Sifa tatu, si ndio? Sifa ya kwanza ni harufu, sifa ya pili ni rangi, na sifa ya tatu ni ile test. Sasa mtoto akienda haja, tuseme pale chini, si ndio? Kisha ukachukua karatasi ukatoa ile haja pale, chenye umetoa rangi. Je, harufu umetoa?
Ah ah, bado harufu hajatoa.
Ili utoe harufu unahitaji nini?
Nahitaji maji.
Kumbe watu wote Waislamu kwa Wakristo wanafaa kudumisha usafi kwa kwenda chooni na nini?
Na maji.
Na maji. Ndugu yangu, Uislamu ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake ambaye anafaa kuabudiwa. Sasa Mungu wa Waislamu anakaa namna gani? Mungu wa Waislamu kwanza huwa hafi. Ukisikia Mungu anakufa, huyo hawezi kuwa Mungu wa Waislamu. Sawa?
Yes. Sawa.
Hiyo ni sifa ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Sifa ya pili ya Mungu wa Waislamu, Mungu wa Waislamu kwanza hawezi kuchoka, hachoki. Wewe umewahi kusikia watu wanasema Mungu alipumzika siku ya saba?
Baada ya kupumzika.
Wewe unakubali hiyo? Ati Mungu alipumzika?
Ah ah, Mungu hakupumzika.
Mungu anaweza kuchoka?
Ah ah, Mungu hatokagi.
Kwa nini mimi na wewe tunapumzika, si ndio?
Yes, sisi tunapumzika.
Kwa nini tunapumzika?
Ndio kuna juu sisi ni binadamu na tuna mwili, ukifanya kazi mingi au na ukianza tarehe ya kwanza hadi tarehe ya mwisho unakuwa umetoka, lazima upumzike kwanza siku moja.
Sasa kuna sifa nyingi tu za Mwenyezi Mungu. Sifa ya tatu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba huyu Mungu huwa hazai wala hakuzaliwa. Yaani katika Uislamu Mungu hana mama na hana baba. Ukisikia kuna Mungu anazaliwa na huyo Mungu ako na mama, huyo hawezi kuwa Mungu wa Waislamu. Sawa?
Sawa.
Je, wewe unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja
Mi naamini ni umoja, hakuna mwingine.
peke yake?
Yes, mi naamini umoja.
Sasa hiyo ndio condition ya kuwa Muislamu. Yaani kwa ufupi wewe ni Muislamu, unasemaje?
Mimi niko Muislamu, saa hii bado sijasilimu lakini nilikuwa napenda.
Sasa ukisema Mwenyezi Mungu ni mmoja, tayari wewe ni Muislamu tu. Hata usipokuja msikitini wewe ni Muislamu, lakini sasa unahusiwa uende msikitini ukaswali.
Yes. Sawa, asante.
Si ndio?
Ndio.
Uko tayari kusilimu? Na kusilimu si kubatizwa.
Mi niko tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Haya, inua kidole
Mkimoja au gani, kidole gani hii moja?
ya kimoja tu cha shahada hicho. Angalia vile shekha, ehe. Haya. Sema ashhadu
Asa, nirudilie.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasul la Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hata hapo
ya kwamba hapana mola, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja,
hakuna mola hapasai kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu na sio mwana wa Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu na si mwana wa Mungu. Allahu Akbar. Naam. Karibu sana.
Asante sana. Yaani hapa ameanzia na lugha ya Kiarabu. Hii Qur'ani ameteremshiwa mtume anaitwa Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Ilikuja kwa lugha ya Kiarabu, mtume Mwarabu, Qur'ani ikaja kwa lugha ya Kiarabu. Kuna mtume mwingine huko kabla yake alikuwa anaitwa Musa. Musa naye alikuwa anaongea Kiebrania. Umeelewa?
Yes,
Na yeye pia akaletewa kwa hiyo hiyo lugha. Kwa hivyo kila mtume na lugha yake. Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa watu wote. Kwa hivyo wewe umetamkishwa kwa lugha ya mtume, alafu kwa lugha ya Kiswahili ambayo pia baadhi ya maneno yametokana na lugha ya Kiarabu na lugha zetu hapa sisi kama Waafrika. Umeelewa maneno hayo?
nimeelewa.
Kwamba Mwenyezi Mungu ni na Mtume Muhammad ni mtume wa nani?
Ni umoja wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Ulisema unaitwa nani?
Mi kwa majina tu naitwa Emmanuel.
Asa hii Emmanuel. Emmanuel haikai vizuri.
Emmanuel jina
Hilo jina halikai vizuri. Unaweza ukachagua jina lingine tu, ama ustadhi hapa akakupa jina.
Sa jina yenye najichagua kama Abdul.
Abdul bado hujamalizia. Abdul ni mja. Kuna sifa kama Abdurrahman, mja wa mwenye kurehemu. Kuna Abdul Karim, mja wa aliye mkarimu. Kuna Abdul Ghafur ambaye ni mwenye kusamehe. Umeelewa?
Yes.
Ehe. Abdul Rashid, yani mwenye kuongoza. Wewe ni Abdul nani?
Na Abdul wa Mungu wa kuongoza.
Abdul Rashid. Kwa hivyo wewe ni Abdul Rashid kuanzia leo.
Yes, Abdul Asi.
Abdul Rashid. Na jina la nyumbani?
So majina ya nyumbani ni hiyo tu yenye na
Emmanuel ni ya mzungu. Hiyo tumekunja kunja hivi. Sasa hivi tunaipandisha ndege, tunawarudishia. Majina uliyopewa na wazazi ya pale nyumbani, unaitwa nani?
majina na nilipewa na wazazi, nilikuwa naitwa Claude Maonimana. Maonimana Claude.
Hiyo utanifundisha polepole, maana kutamka ni ngumu sana. Kwa hivyo ndugu yetu amekuwa ni Muislamu kuanzia leo na tunashukuru sana. Hii kazi ya dawa kila siku wanaotazama wanasilimu wengi sana pale, wanasilimu wengi wanaotazama. Kwa hivyo sisi naona kuna mtu wa mwisho tunataka kwenda msikitini, karibu sana, tunaweza enda pamoja hata. Njoo, alafu unaona giza linaanza njoo huku, njoo huku. Njoo huku tuweze kusemezana haraka haraka. Bro, unaitwa nani?
Mbuthia, naitwa Mbuthia.
Budhia.
Yeah, Mbuthia, yeah.
Na mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Na wewe?
Mimi mtraditional.
Yaani mtu wa mila.
Yeah.
Sasa
Swali yangu ilikuwa moja tu. Kama mnajua je mbinguni ni real?
ati
Mbinguni kama mnajua ni real.
bingu siona ziona.
Yeah. Si bingu venye mnasema mtaenda huko jana heaven, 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 heaven na hell.
Oh, peponi. Peponi. Tunaamini.
Ni real aje ama utajua je ni real?
Kwa sababu tuna imani ipo.
Also all that ni about believe not knowing.
Ni kuamini, ndio maana tunaitwa waumini, kwa sababu ya kuamini kitu ambacho hata hujaona. Fungua Qur'ani sura ya 2 anza aya ya 2.
Hapana, usishinde kusomea.
Subiri, sisi tunaenda na maandiko.
Okay.
Kwa hiyo tukusomea andiko.
Qur'ani sura ya pili.
Dada, mambo? Kama kuna swali kuuliza Waislamu unauliza hapa. Naona kuna mulika mwizi na mulika hapo, lakini sisi sio wezi.
Qur'ani sura ya pili aya ya pili.
Sura ya 2 anza aya ya 2.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao huyaamini yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Umeelewa?
Nimesikia. Lakini
Sasa sisi hatujaenda huko tukarudi, lakini tunaamini kwa sababu pia Mwenyezi Mungu ameonyesha dalili zake.
but mnaamini. Ndio na swali ingine ni na si kuamini, unaweza ambiwa uamini kitu na ikiwa bado ni uongo. Ikiwa iko. So mi kenye naweza sema ni I think everything about the religion imeletwa tu kwetu.
Sisi si watu religious. Juu before even religion came with Arabs ama Christianity came with British, we had our own way of worshiping. Na si ati Mungu alikuwa ametukosea ama wazee wetu ama mababu zetu hakuwa anajua Mungu, alikuwa anajua Mungu. Lakini kwa nini Mungu wako, Mungu wako si ati sikumuona.
Kwa hivyo naamini kuna Mungu. Ulimuona? Ulimuona? Unajuaje kama hayuko?
Mungu hawezi kosa yuko. There is a superior being.
Kwa hivyo naamini yuko.
Even if it's not God, there is a superior being that is above everything. Ama nature ina power over everything, over every human being, animals. There's nature.
Uzuri wewe unaamini Mungu yupo
There's nature, there's a super being. But I know.
bila kumuona. Na Waislamu vivyo hivyo ndivyo wanavyoamini yupo.
Me, I know. I don't believe. You know and you understand. But nikifika ati about religion, Christianity, those are Christianity and Muslim are brothers who are fighting. But juu kila kitu sisi tuliletewa. Africa we were brought religion. It was not in Africa. Yeah, so kushinda ukiuliza you are Christian or you are Muslim, those are two brothers who are fighting. They are the same brothers. Mwenye ni naweza sema ni wanapimana tu ego. But Africa had their own way of worshiping and it's the right time.
Hiyo wewe of worshiping walikuwa na mwabudu nani?
Walikuwa wanamwabudu Mungu. Yeah, like Mungu mmoja.
Wangapi? Aliyeumba ama aliyeumbwa?
Yeye aliumba.
Aliyezaa ama aliyezaliwa?
Hakuzaliwa, hakufanya nini.
Na si ndio tunahubiri hiyo sisi Waislamu?
Lakini mkisema story ya Muhammad na nini na Yesu, hizo ni vitu zote na shetani, hell, heaven, zote zililetwa dunia, zote zililetwa Afrika, hata hatukuwa tunamjua.
Waona amini kuna shetani.
Siamini kuna shetani. Juu shetani na the same Jesus, the same hell, they came the same day in Africa.
Lakini Mungu yuko.
With colonies. Na kaa tungekuwa tumecoloniziwa na wa China, maybe sisi wote tungekuwa Buddhist. Ka ingekuwa ni hao Wahindi, sisi wote tungekuwa na abudu Kihindi ama tungekuwa Hindu. So story ya brother and sister.
Kwa hivyo sasa wewe kama Mkikuyu ambaye unafuata mila na desturi na unajua kuna wazungu, Waarabu, wa China na wengineo, ungewaambia nini sasa hapa?
Yeah. Kuambia everyone have their own worship. Where but ukiingia kwa religion is the cost of all many problems. And you know mpaka ukiingia mpaka maybe niseme story ya politically, they using the church ama the religion to divide people and fight people. So religion is nothing to fight about.
Sasa kwa nusu dakika, kwa sababu muda wa kusali umefika.
Okay.
Tunakukaribisha katika dini ya Uislamu. Ukija usipigane na mtu, njoo muabudu Mwenyezi Mungu kama mila na desturi inavyofundisha. Katika Uislamu Qur'an inasema Mwenyezi Mungu ni moja ambaye hatumuoni sisi kwa macho yetu, lakini yupo, tunamwamini, tunampenda, anatulisha, anatusimamia kila kitu, mpaka mavazi, uhai, kila kitu. Alafu hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano wake.
Hapo ni huo ni ukweli, sikatai.
Sasa karibu kwenye dini yetu.
Supreme being, the supreme being never born, never created. Yeah, it's always there.
Na Wakristo wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mama.
Hizo ni stories za jaba.
Ni stori za jaba. Huyu unajua atakuja tu inshallah. Tukitoka hapa tufuate msikitini huko. Ye mambo yenu ya kusema hakuna hell na hakuna heaven. Maana muda umeisha. Sisi uko na swali? Sister, swali la mwisho. Asione nimemfungia. Kwanza tujuane.
Mi naitwa Mercy. Nilikuwa tu na swali la kwa nini mwende si kanisa inaitwa mosque, eh?
Mosque.
Msikiti, kwa nini mwende kila jioni at 6 na saa 7 sijui ndo kuomba na pia
Qurani kwanza na jioni na usiku, si ndio?
usiku kunayo?
Kama saa mbili, saa mbili hivi.
Ehe.
Qurani 24:36 inasemaje? Sisi tunaenda na Qurani na maandiko ya Mungu, sawa?
Okay.
24:30.
24:36.
Haya,
Alafu mziki unakaribia karibia, ndio hivyo hivyo. Soma.
24:36.
Unajua kusoma?
Naam.
Hebu mweke hivi. Ngoja nije upande huu.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ame
Naomba tusitishe kidogo kwa sababu ya kelele, alafu tutaendelea. Sasa naona mziki ushapita. Huyo kaka ni Mkristo, tumemwambia punguza, amekataa kupunguza. Si ni kweli?
sidhani
Si tumemwambia anyonge kidogo, amekataa. Haya.
inaweza kosa kuwa si Mkristo.
Haya, naomba.
Ya, inaweza
Inaweza kosa kuwa si Mkristo ni ule
kuwa ni hawa watu wa mila mila kama huyu eh?
labda.
Haya, sawa sawa. Soma andiko.
Naona wameandika waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti. Humtukuza humo asubuhi na jioni. Lakini swali langu haswa lilikuwa nauliza, ni wapi mnaona haswa sisi kama Wakristo labda tunapotelea, kwa sababu sisi huwa tunaomba wakati wowote, yani hatuna yale masaa ambayo tunaomba, yani yale ambayo masaa yametengwa ati tunaomba saa 5 ama saa 6 ama hiyo kufitur sijui kufanya nini, hizo zote sisi tunaomba kila wakati. Mnaonaje hapo?
Kuna kusali na kuna kuomba. Muislamu anaomba dua wakati wowote. Hata hapa tulipo tutaomba, tunaomba Mwenyezi Mungu tukubalie ibada yetu, tukubalie kazi yetu, tupe amani katika nchi yetu, tupe riziki. Hiyo unaomba wakati wowote. Tusamehe dhambi zetu wakati wowote. Kusali kuna wakati wake. Hapa imesema waonekane kwa kusali. Na hata Biblia pia ina time zake za kusali. Nifungulie Matendo ya Mitume, wanafunzi walioachwa na Yesu walikuwa wanaenda kusali. Hebu fungua Matendo 3:1.
Anapofungua, labda pia ningependa kuuliza jinsi mnavyofundisha watoto wenyu wanapo kutoka pale ambapo wamezaliwa mpaka wakikuwa wakubwa, ni kama wanakuja kusoma wakielewa Quran vizuri, yani inawaingia na wanaweza kuielewa. Wakristo labda hapo ndipo tunapotelea, manake mtu anashika tu Biblia wakati anajisikia ama iko vipi?
Unaweka hapa siku ya Jumapili ukiweka hapa, alafu Biblia mko na nyingi.
Qur'ani inasomwa mpaka yote, kile kitabu kinahifadhiwa chote kichwani. Mtoto
Sasa hata ni gani utafundisha mtoto ashike?
soma gani?
Biblia ziko nyingi, ha?
Yenyu ni moja.
Moja Qur'ani.
Qur'an ni moja dunia mzima. Hii hapa hii inasomwa Maka, inasomwa South Africa huko, South America, North America, Uganda, wapi, kila sehemu.
Uganda ni
Qur'an tunasoma moja. Moja tu. Ingia kwenye TV yako, usiambiwe na mtu sijui kuna channel nyingi za Kiislamu siku hizi. Au ukitaka pia tutakuonyesha sehemu ya free ya kusoma dini. Njoo ufundishwe. Ukiangalia kwenye TV anavyosoma Qur'ani imamu aliyoko msikiti mkubwa wa Maka, imamu wako Amerika, ni kitu hiki, kitu kimoja. Sasa hebu msomee kwanza Matendo 3:1.
Matendo 3:1 inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Saa ya kufanya nini?
Saa ya kusali saa 9.
Kumbe kuna saa ya kufanya nini?
Hii ni Bible.
Ni Biblia ndio hii.
Hata kama uko na
Kama uko na yako kwenye simu ndio hii. Ni maneno, ni mambo
una Biblia wewe?
Wana
ambayo yamefichwa kanisani, mwezi somewa.
Petro na Yohana si walibaki, Yesu alipoondoka si walibaki?
Saa 9 ndio hii.
usiku ama mchana?
Mchana.
Ni mchana ndio unasikia pale msikitini ikifika saa 9 unasikia wanaita.
Ngoja wewe una Biblia?
Hebu fungua, hii ni Bible, Bible, Bible.
Ndio hii. Ndio hii.
Mpe, mpatie.
Ndio hii mzima mzima.
She mpatie.
Ashika.
Hiyo ni Bible.
Kutoka sio Qur'an.
Confirm.
Yes.
Confirm.
Confirm.
Kutoka mamambo ya Walawi.
Ona. Shika Biblia. Weka simu mfukoni, we kagua andiko unalolijua wewe kama ni Biblia ya kweli.
Ndio hiyo.
Toa andiko yoyote usomewe.
Na mbona sisi hatujui hivyo?
Kuanzia mwanzo mpaka
Ati saa 9
Saa ya kufanya nini?
saa ya kusali.
saa ya kusali. Jamani.
Yeah.
Haya, nafikiri kwa sababu ya muda
Lakini bwana, Waislamu wanaamini majini ni mandugu zao ama madada zao. Si ni kweli? Mnaamini hivyo?
Maruhani, tunasikia kuna vitu zinaitwa ruhani, sijui kama ni za ukweli ama ni uongo ama inakuwa nini ama ni story tu za jaba. Oh, jaba sijui mna.
Waislamu
Jaba ni, na tunajua jaba, maana ukipata vikao vikao huku watu wamefurisha mashavu.
Story ya jaba kuna
Sasa ni hivi. Mwenyezi Mungu, fungua 51 56 Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliumba majini na wanadamu ili wamwabudu.
majini
Majini waliumbwa kabla yetu.
na wanadamu, majini na wanadamu walikuwa pamoja.
Umenielewa? Mwenyezi Mungu aliumba majini alafu akaumba wanadamu baadaye. Sisi ndio viumbe vya mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Unajua hivyo?
Ni kweli.
Sasa hawa waliumbwa kabla yetu na lengo la kuumbwa ilikuwa ni wamwabudu Mungu. Kwa mfano Ibilisi, ambao nyinyi mnajua Ibilisi. Maana shetani mmoja lakini miungu wengi.
Umesema 56.
Unajua wanadamu, shetani hawatofautiane kwa shetani.
Lakini sisi wa Kristo,
Shetani tunajua adui ni mmoja, lakini miungu tunakosana. Sasa huyu shetani, subiri nikwambie. Huyu shetani ambaye ni Ibilisi, nyinyi mnaamini alikuwa ni malaika.
Na alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo lengo la yeye kuumbwa ilikuwa mwabudu nani?
Alikuwa Mungu
Lakini baadaye
akageuka.
akageuka, na kwa sababu wako wengi, yeye ndiye aligeuka, sio wote waligeuka. Kuna wale ambao walibaki wanamwabudu Mwenyezi Mungu, tunasema ni Waislamu. Na leo jini ana hiari ya kufanya wema ama uovu. Ndio maana kuna wabaya, unasikia pepo mchafu.
Na sasa kama ni madugu zetu
Sikiliza. Sikiliza, ndugu zetu ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, wanamwabudu bila kumshirikisha na chochote.
na wale ambao wanafanya maovu,
Hao nao wana dini yao, hata wengine ni makafiri, hawana dini.
lakini majini ni vitu ambavyo ni wale ambao hatuwaoni. Sasa we sahi tunaonana hapa kwa hapa, si ndio? Huyu jini mtaonana aje?
Hatuonani, hatupatani.
Ama mnapatana namna gani? Na watakuwa mandugu zenyu namna gani?
Undugu kwani si hata Kenya sisi zote, kwani wimbo wa taifa unasema tukae kwa?
Kwa undugu. Kwa sababu si zote wengi wengi na wachache.
Unawajua Wakenya wangapi wewe? Watu milioni 50 unajua wangapi?
Hata wewe sifika milioni.
Na sisi tunatakiwa tukae kwa huo udugu.
Ni kweli.
Kwa hivyo hata hao tunajua wako, madamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, hao ni ndugu zetu, lakini hatuwaoni na
Lakini wale unajua tofauti yangu ni
nasikia kuna dada anataka kusilimu, si ni kweli?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Cynthia.
Cynthia. Anataka kusilimu. Na ukisilimu unaenda kupatia buibui sasa hivi inshallah. Sema ashhadu.
Ashhadu.
Inua kidole.
Inua namna hii ya right. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul la.
anna Muhammadan Rasulullahi. Yani sema nakiri, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa karibu sana kwenye dini ya Uislamu. Una jina ambalo ulikuwa labda umejipangia pangia?
Naam.
Jina gani?
Mumina.
Muumina. Takbir. Inshallah tunaenda magharibi, swala ya magharibi naona na imeanza, na kwa sababu dharura hiyo. Kwa hivyo Naam.
Tumwelekeze huyu sister. Mahali popote unapata msikiti, ingia hapo, ni nyumbani. Kuanzia leo ndugu zako ni Waislamu.
Sasa huyu dada huyu tunaambatana, unaishi wapi?
Naishi.
Kwa hivyo ni mwenyeji wa hapa. Kwa hivyo sasa wewe unaanza madrasa kesho. Hapa iko madrasa ya waliosilimu? Ipo. Madrasa ni pale utafundishwa kutawadha, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuvaa, kutembea, kula, kulala, yani na wewe utakuwa mtu mzuri sana.
Wanatawadha namna gani na utaheshimika sana.
Na imani tukimwona mara nyingine, mashallah. Kwa hivyo karibu sana, usiende mbali, utaratibu tunafanya. Kaka, unataka kusilimu?
Ukweli, ndio.
Unaitwa nani?
Steven Mwangi.
Steven Mwangi. Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Inua kidole namna hii. Umeonja?
Ah.
Sema ashhadu an la ilaha an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu Allah Allah an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasul la.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ushakuwa Muislamu. Sasa wewe umesema unaitwa nani?
Steven Mwangi.
Steve. Sasa bwana Steven, una jina ungependa kuitwa nani?
Ali.
Ali. Takbir. Kwa hivyo na wewe una join ustadhi, na sasa hivi tunamalizia hapo tukisema wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutaendelea tena inshallah siku ya kesho tukijaliwa, au wiki ijayo.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا وما أحلاه.